Ehe.
Na kutekwa.
Na kutekwa. Ehe.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wote Wamenaswa katika mashimo. Wamenaswa katika mashimo. Sema amina kubwa.
Amen.
Ehe.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa Katika magereza. Ehe.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo. Wamekuwa mawindo. Kila roho chafu ya mwindaji iliyokuteka, iliyokufunga, lazima iachie kwa jina la Yesu. Sema amina. Hawanielewi. Haijalishi umewekwa wapi. Unajua kuna watu hapa, kuna watu mko hapa mnatembea, lakini katika ulimwengu wa roho mlishakufa. Haleluya. Na ndio maana kila siku matatizo yaishi, kila siku magonjwa yakomi, kila siku mateso hayaishi. Ninaona leo mateso yakikoma katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haijalishi nini kumekuteka. Na nimesema kwamba wengi walitekwa na chale, wengine walitekwa na maagano, wengine walitekwa na mazindiko. Walikuja watu waongo wakakudanganya, wakakwambia mazindiko yanaweza kukulinda. Walikudanganya wakakwambia chale zinaweza zikakulinda, na bado umechanja chale, bado unapitia mateso. Umepewa mazindiko na bado unapitia mateso. Ninaona leo Yesu akikukomboa wewe katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Hawajanielewa. Kuna watu wanafikiri kuchanja chale sio dhambi. Kuna watu wanafikiri kuchanja chale sio dhambi. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kuona kabisa mtu ameokoka, lakini bado anaenda kwa waganga, lakini bado anachanja chale. Nafikiri leo nitakuonyesha Mungu anachukizwa na chale. Chale zimekuwa ni matatizo, chale zimekuwa ni mahangaiko. Riamasakataya rapera maskata riamashikataya. Ninaona leo ukitoka kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Nimesema leo ni siku ya kushughulikia chale na maagano. Kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamewekwa kwenye mashimo kwa sababu ya chale, kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya madawa ya kienyeji, leo utatoka katika jina la Yesu. Nenda nisomee kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 19:28. Kinasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Ndio.
msichanje
Msichanje
chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Msichanje chale yoyote katika nyama nini?
Ya miili yenu.
Ya mwili wako. Usichanje chale yoyote katika mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ni hekalu la Bwana. Mwili wako ni nyumba ya Mungu. Mwili wako ni eneo ambalo Mungu anatamani akutane na wewe. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Unaona kosa ulilofanya? Ninaona wamekuwa kimya, waelewi, maana karibia kila mtu anachale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tukomeshe uongo wa shetani. Shetani hawezi kutufanya sisi kuwa wenda wazimu. Lazima tumshinde kwa neno la maarifa. Lazima tumshinde kwa neno lenye nguvu. Sema amina. Ehe, endelea.
Kwa ajili ya wafu.
Kwa ajili ya wafu. Kwa ajili ya wafu. Wafu ni wakina nani? Wafu ni mizimu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hawajanielewa. Kuna watu wanadanganywa. Wanaambiwa mtu akiwa na matatizo wanakwambia labda inawezekana eti marehemu aliyekufa kulala vizuri, tafuta ng'ombe ili uweze kutengeneza naye. Biblia inasema mtu akisha kufa tu ni hukumu, kinachobakia pale ni mifupa. Mifupa haiwezi kukusaidia. Kama alikuwa ni baba yako, kama alikuwa ni babu yako, Sema amina. Hawajanielewa. Kuna watu wamechanjwa mpaka kwenye chale za kwenye siri. Haleluya, haleluya. Wamechanjwa chale za kwenye siri. Na wale uponyaji katika jina la Yesu. Ehe. Endelea.
Wala msiandike alama miilini mwenu.
Wala usiandike alama miilini mwenu. Ehe.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Ehe.
Usimnajisi binti yako
Ndio. Binti yako. Ehe.
ili kumfanya awe kahaba.
Ili kumfanya awe kahaba. Chale pia ni chanzo cha watu kuwa makahaba. Chale ni chanzo cha watu kuwa wazinzi. Wazinzi wengi wamepokea roho za uzinzi kwa sababu ya chale. Na ndio maana leo nataka nishughulikie chale, nataka nishughulikie maagano ya kichawi yaliyofungwa na wazazi wako, yaliyofungwa na wewe mwenyewe. Ninaona leo ukitoka kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya. Wangapi wananielewa? Sipendi nipige makelele tu. Natamani leo niondoke na kundi kubwa la watu, niwatoe kwenye lile shimo ambalo walikuwa wanaonekana wakipiga kelele, ambalo walikuwa wanaonekana wakitaka msaada, na wengi walikuwa wanakosa kwa kushika kwa sababu ya kutokujua. Leo wewe utajua na utakuwa huru katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Amina itoshi. Hamtaki kutoka kwenye chale? Naona amina itoshi. Haleluya.
Amen.
Wangapi wana chale hapa? Usione aibu. Mungu anapotaka kukutoa kuna kitu anataka kifanye kwako. Na ndio maana nimeona hakuna muda mwingine ambao Mungu anaweza akayagusa maisha yako. Sio wote mmechanja kwa kupenda. Wengine mlichanja huku mngali mkiwa mahututi. Haikuwa ridhaa yako, haukuwa moyo wako, bali wale waliokuwa wanataka ili uweze kukunusuru ndio waliokuingiza kwenye hilo agano. Leo ni siku yako ya kufanya agano jipya na Mungu wako. Funguka leo, amua leo, ili uweze kukutana na Mungu katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Narudia tena, wangapi wanachale? Haleluya. Wangapi wanataka leo tuwatoe katika vifungo vya chale? Wale wanaotaka wapite mbele niwaombee. Tutamalizana wengine baadaye jioni, muda wangu ni mfupi. Wale walio tayari kuvunja maagano ya chale waje hapa. Tekusakata.